Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema serikali ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na nchi ya Marekani katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kufikia lengo la kuimarisha Zanzibar kiuchumi. Akizungumza na balozi wa Marekani nchini Tanzania Bwana Donald Wright aliyefika ofisini Migombani kwa lengo la kujitambulisha, Mheshimiwa Othman amesema kwa kipindi kirefu Zanzibar imekosa mawasiliano mazuri na nchi ya Marekani, hivyo ujio wa balozi huyo umekuja kurudisha tena mahusiano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo wa uhusiano mwema baina ya nchi hizo mbili.
Leo tulikuwa na mgeni alikuja kuniona ambaye ni balozi wa Marekani nchini Tanzania, Balozi Wright. Madhumuni makubwa ya kuja kuonana na sisi ni kwanza, wengi nadhani mnakumbuka kwamba katika kipindi cha hapa katikati kati ya 2015 na 20 engagement au mahusiano rasmi baina ya Zanzibar na Marekani yalikuwa kidogo hayakuwa na mazuri sana, lakini baada ya uchaguzi huu na baada ya uchaguzi tu, kwanza ubalozi wa Marekani ni mmoja ambao walishajiisha sana kuendelea kuunda kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo baada ya kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa wakahisi kwamba ni vizuri kwanza kuja kufanya engagement na kutafuta mahusiano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwa hivyo wamekuja kwanza kufuatia hilo.
Mheshimiwa Othman amesema balozi huyo wa Marekani ameeleza nia yake ya kuendelea kuisaidia Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, uwekezaji na biashara, pamoja na utoaji wa taaluma juu ya utumiaji wa fursa zilizopo katika utalii, jambo ambalo litasaidia zaidi Zanzibar katika kuongeza ajira kwa vijana.
Balozi amekuja kwanza kuieleza serikali ya Zanzibar kwamba wana nia ya kuendelea kufanya kazi na serikali, lakini na pili ku set out areas ambazo kwa wao ni priority. Nayo ni la kwanza ni suala la afya, kuisaidia Zanzibar katika au kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya, lakini la pili ni kuimarisha uwekezaji na biashara baina ya Zanzibar na Marekani, lakini na la tatu ni kuwajenga watu kwamba watu wetu waweze kuwa na uwezo kwanza kushiriki katika uchumi, lakini na la pili kuweza kutumia fursa na uwezo katika kuhudumia hasa zaidi sekta ya utalii, kwa sababu tunaamini kwamba kama watu wetu watajengewa uwezo na kutumia ipasavyo sekta ya fursa zilizoko katika sekta ya utalii na pia sekta ya fursa zilizoko katika sekta ya uchumi ya buluu, hatuwezi wala hatutokuwa tena na tatizo la ajira kwa Zanzibar. Na hata kwa wale ambao wameajiriwa, basi wanaweza wakaajiriwa na kipato chao kikakua zaidi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa wao hayo ni priority, lakini na pia kwa upande wao interest ya moja ni kuona vipi GNU itaendelea kufanya kazi, na tumeelewana, tumeelezana kwamba hii ni kama utangulizi, lakini tutaendelea na tumekubaliana kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili haya ambayo tumekubaliana basi yaweze kufanya kazi. Ndio.
Mheshimiwa Othman ameitaja miongoni mwa miradi ambayo Marekani imewahi kuisaidia Zanzibar ikiwemo mradi wa kupiga vita malaria, mradi wa umeme pamoja na mradi wa barabara kisiwani Pemba zilizokuwa chini ya mradi wa MCC.
Kuna miradi kadhaa ambayo Marekani imewahi kuisaidia Zanzibar. Mmoja mkubwa ambao unajulikana na watu wengi ni suala la udhibiti wa malaria ambayo ilisaidia Zanzibar kufikia kwa kiasi kikubwa kudhibiti malaria. Lakini na pili, Marekani ilisaidia Zanzibar katika kujenga waya wa umeme wa kutoka Kiromoni kuja Zanzibar ambao unachukua umeme wa kuleta Zanzibar ambao capacity yake ni karibu 100 megawatts, na ndio unaoisaidia Zanzibar sasa hivi kuendelea kupata umeme wa uhakika. Kwa hivyo unaweza kuona ni kiasi gani. Lakini na jingine kubwa ni kwamba Marekani walijenga barabara muhimu kwa upande wa kisiwa cha Pemba na chini ya mpango ule uliokuwa unaitwa MCCA.